Rashidi Mohamed Mtima ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili la Newala. Leo nimechukua fomu ya kugombea ubunge, naenda kuijaza. Naweza kusema kwa chama changu ni kuwashukuru, kushukuru chama changu, kuwashukuru wana CCM wa Newala mji wote, kwa maana wao ndio walipiga kura za kutosha mimi kuweza kuteuliwa. Lakini shukuru vikao vyote kuanzia kamati ya siasa ya wilaya, ya mkoa, kamati kuu ya chama changu na halmashauri kuu kwa kuniteua kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hii kwangu ni kama wamenipa deni, deni ndani ya chama changu kwamba nimeaminiwa. Kuaminiwa huku lazima niwaambie katika vitendo vyangu kwamba hamkukosea. Kwa lazima majukumu ya mbunge ninayetoka kwenye Chama cha Mapinduzi nikiingia tarehe 29 nikachaguliwa niyatekeleze ipasavyo. Lakini kwa wananchi wa Newala, mimi nazaliwa Newala, naijua Newala, najua changamoto za wananchi wa Newala, nimesomea Newala, na katika maisha yangu sijawahi, niko hapa nchini nikapita miji miwili mitatu zaidi ya Newala, na katika umri wangu sasa naenda mwishoni mwishoni, na ndio maana nikaja nikaomba ridhaa kwa ndugu zangu, bwana, ninapomaliza utumishi wangu wa umma nimalizie nyumbani. Nazo ndoto za kuhakikisha kwamba tunaenda kuwasaidia wananewala. Kama kiongozi nitakuwa sehemu ya uongozi wa wilaya, jimbo, halmashauri ya Newala, Newala mji. Nitajitahidi kadri nitakavyoweza kuhakikisha masuala yanayohusu maisha ya mwananchi mmoja mmoja, yawe ya kiuchumi, yawe ya huduma za jamii, lazima tuyape kipaumbele ili tuweze kuwakomboa wananchi. Na nitahakikisha kwamba lile ambalo la Newala linatakiwa kupelekwa kule taifani, mimi ndio mtu nitakayepewa dhamana ya kuibeba. Nitaenda kulifanyia ipasavyo, iwe la kufika wizarani, litafika wizarani, iwe la kufika kwenye taasisi yoyote ya serikali ambalo linagusa jimbo la Newala mji, lazima nilipe kipaumbele.
Nini hasa ambacho kimekusukuma na kilikupa wewe msukumo wa kuomba ridhaa hii?
Mimi kilichonipa msukumo ni kuwa sehemu ya kutatua changamoto za wananewala, ziwe la kwenye zao la korosho. Mimi mwenyewe nalima, najua matatizo yaliyo kwenye korosho. Lawe jambo lolote, liwe la huduma ya jamii, ndio vitu ambavyo vimenisukuma kuhakikisha niwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yale ili wananchi waweze kupata maendeleo.
Iwapo utapewa nafasi hiyo, ni kero gani ya kwanza ambayo unaona hii na kwenda kuanza nayo mara moja?
Mimi nikiangalia mazingira ya jimbo letu, sehemu ambayo nafikiria tukifika tuifanyie kazi, nifanyie kazi mimi binafsi, ni swala la uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, na hasa kwenye zao letu la korosho. Inafika korosho tunaanza mwaka jana tulianza na 4,200, lakini tukaishia 1,200. Ni nini hiki? Kwa sababu ukizungumza korosho kwenye eneo hili ndio maisha yetu. Kwa lazima hili tunaloliona hili nalo tuliwekee kipaumbele kwa kilimo na hasa kwenye korosho.
Sawa sawa. Kwa hiyo kipaumbele chako cha kwanza ni kilimo.
Ni kilimo.
Kipaumbele chako cha pili ni nini?
Kipaumbele cha pili ni elimu.
Ndio.
Elimu letu sisi la Newala ni ndogo sana. Leo tukisema tuanze watoto wanaozaliwa leo eti kuna sehemu ya kumrithisha shamba halipo. Lazima watoto wetu tuwaandae wapate elimu bora waweze kuendesha maisha yao.
Sawa sawa. Neno lako ni lipi kwa wapiga kura sasa?
Sijakusikia hilo.
Neno lako ni lipi kwa wapiga kura?
Neno langu lipi kwa wapiga kura? Mimi natosha. Natosha kuliongoza jimbo la Newala mjini. Ninao uzoefu wa kutosha kwenye Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Nao uzoefu wa kutosha kwenye serikali. Ninao uzoefu wa kutosha kwenye taasisi binafsi. Kwa hakuna jambo ambalo linaweza likafika hapa mimi nikasema mlango wa kulifikisha siujui. Hapana. Mimi ni kiongozi wa kitaifa. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi Tanzania mzima.
Kwa hiyo niwaombe wapiga kura tusikose. Muda ukifika, taratibu ziwekwe vizuri, basi tukatiki kwa Ligagoma, Mama Samia na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Asante sana.